Bana, hizi new couple zina mbwembwe mpaka mtu unatamani kwa sababu inaelekea wengine walishaachaga kabisa mahusiano kutokana na sababu mbili tatu za kuumizana. Unakuta mtu anasema kabisa hapana, mimi siingii tena kwenye mahusiano. Ila unapoona hizi couple especially ya Zari pamoja na Dark Stallion wake, ukija huko Bongo kamwona Harmonize pamoja na Kajala yake, ukiruka kule ukimwona Rotimi pamoja na Vanessa Mdee utasema ah, Mungu wangu, hivi kwa nini na mimi nisipashe kiporo ama hivi kwa nini na mimi nisipate mtu wa design hii? Of course mapenzi ni kikohozi na penzi hasa ukimpata yule akupendaye, lakini unafahamu pia zile siku za mwanzoni ndo huwa inakuwa na hot love, lakini baadaye inakuja kupotea potea. Anyway, niko hapa kwa ajili ya Zari pamoja na Dark Stallion wake. Siku za hivi karibuni Zarina Hassan ameonekana akiposti picha akiwa yeye na Dark Stallion wake, alafu sasa hivi sasa anamuonyesha hadi uso. Kipindi cha kwanza kile tulivyokuwa na King Bae, Zari alikuwa anamuonyesha tu maeneo yake tofauti tofauti tu, kwa mfano mikono, kwa mfano kidevu na mambo mengine kama hayo. Uso alikuwa muonyeshi kabisa. Sasa hivi yuko na huyu Dark Stallion, tunamuona ni mtu ambaye anamuonyesha hadharani sana kupitia Insta story zake, mara kwa mara anamposti bila hata kuogopa kitu chochote. Watu wanajiuliza, na maana Zari ana uhakika zaidi na huyu mwanaume kuliko watu wengine. Mbona wengine alikuwa anawaficha uso, akina Kimbeo, akina nani sijui, ambao wengine hata tukuweza kuwafahamu. Mbona huyu amekuwa ni mtu ambaye anamweka sana wazi? Anyway, siko kwa ajili ya kulizungumzia hilo. Kuna video ambayo imeonekana Zarina Hassan siku za hivi karibuni, alikuwa ni kama ni sijui ni party, sijui aliamua tu kutoka out yeye na familia yake pamoja na huyo Dark Stallion wake ama mpenzi wake ambaye sasa kina Tiffah sijui atamuita uncle, sijui atamuita papa, sijui daddy tena, sijui ni nani ambaye watamuita tena. Unaona, ameonekana kuna video imeonyesha Zarina Hassan yuko yeye, yuko huyo uncle, lakini pia yuko Dark Stallion, lakini pia yuko na Tiffah. Na alipokuwa Tiffah basi pamoja na Lilan pia hata kuwepo hapo hapo. Watu wanajiuliza imekuwaje Zarina Hassan anatoka tena out na hawa watoto pamoja na huyo Dark Stallion kama na huyo mpenzi wake mpya. Hawa watoto mpaka sasa hivi watakuwa wameshatambulishwa mababa wangapi ama uncle wangapi? Wenda tu anashindwa kuuliza kwa sababu tunafahamu zama za King Bae alikuwa anapelekwa mpaka pale nyumbani. Ni kitu ambacho watu walikuwa na hasira nacho sana. Watu wanasema nyumba hiyo ni ya watoto. Mpaka Zari akapata hasira. Unakumbuka kipindi kile akaanza kuposti mjengo wake mpya na akawa anamposti sana yule King Bae wake kwamba huo ndio watu wakasema hey, ina maana ndo amemsupport kununua nyumba yake nyingine ile watu wasiseme. Sababu watu wanasema sababu kubwa za Diamond kumfukuza pale ama sababu kubwa za yeye kuhama pale ile nyumba nyingine ya South Africa ambapo Diamond aliinunua kwa ajili ya watoto wake ni hivyo kwamba Zari alikuwa anaonekana sana anampeleka pale yule King Bae, unaona, alafu wale watoto sio wake anashinda nao pale na mambo mengine kama kitu ambacho watu walikuwa hawakipendi. Sasa hivi tunamuona tena huyu Dark Stallion yupo karibu na watoto, lakini hatuwezi kujua, huenda huyu Dark Stallion ujue labda ndio yule King Bae. King Bae ujue hatukuwahi kumuona usoni, lakini weusi ulikuwa ni huu kwa sababu hata yule King Bae hakuwaga na rangi nyeupe. Tukumbuka hata mikono yake, ila huyu da kama kazidi hivi. Anyway, hiyo video ndo imeweka maswali mengi kwa watu kwamba inakuwaje Zarina Hassan anaspendi muda mwingi sana, anaspendi muda baada ya kuspendi na huyu mtu wake tu anakuwa anawachukua hadi watoto, tena watoto baba yao ni Diamond Platnumz. Diamond akiona atajisikiaje? Unafahamu vile kuna kipindi pia story nyingi sana zilikuwa zinasema Diamond anatamani awachukue watoto wake, unaona, kwa sababu anaona mambo yanazidi kuwa mengi. Sasa hapo unaambiwa bitu kinao watu wanamsema kwamba mbona sasa kama anatuharibia watoto. Sasa hapo huyo Latifa atakuwa anamuita nani huyu? Atakuwa anamuita nani huyu? Na eti watu wanamuita Kiwi kwa kuwa ni mweusi kama Kiwi. Jamani, jamani watu wana maneno. Huyu atakuwa anamuita nani huyu Kiwi? Daddy au uncle? Kila mmoja anajiuliza kwamba sasa itakuwaje, kwa sababu kwenye hii video kama nilivyokuambia anaonekana Tiffah na huenda hata Nillan pia yupo. Na ni hii video mavazi waliovaa ndio hayo mavazi ambayo walipiga photoshoot pia ambazo Zarina Hassan anakuwa anaziposti mara kwa mara kwenye Insta story yake, lakini pia hata kwenye Instagram page yake picha zipo. Kwa muone kabisa penzi limenoga, hatimaye mpaka watoto wanatambulishwa kwa uncle huyo mpya, na huenda uncle anafika hadi nyumbani. Hatujui kwamba wakina Tiffah watakuwa wanamuita nani huyu, baba au ni nani? Ni swali ambalo watu wanajiuliza. Lakini wengine wanasema Zari anaharibia watoto, ndio yale yale ya Kajala.
Kwa Paula, kwa maana kwamba unajua mtoto unapomtengenezea mazingira haya tangu anapokuwa mdogo, kuna vitu ambavyo vinajijenga. Japokuwa unaweza kuona kama ni mtoto wa miaka 3, 4, 5 haelewi kitu, lakini automatically unajua kuna vitu ambavyo vinapenya hata kama haelewi, lakini kuna yale mambo ya kurithi kwamba mama alikuwa mara yupo na mweusi, mara yuko na mweupe, mara yuko na mrefu, mara yuko na mfupi, mara yuko na mwembamba, mara yuko na mnene. Kwa kuna vitu ambavyo mwisho wa siku mtoto anapokuja kukua anakuwa anaviapply mpaka tu anasema jamani huyu karithi kwa nani? Kumbe hata wewe pia mama ulikuwa unafanya vitu hivyo kutoka huko nyuma. Na ndio maana hata Kajala analaumiwa sana kwenye malezi ya mtoto kwamba mtoto anajua mabwana zako wote, yani watu wote ambao una date nao mtoto anakuwa anawajua. Wewe unahisi hadi atashindwa kufanya vitu kama hivyo kwa sababu anakuwa anaona mengi. Huenda hata nyumbani hapo unakujaga nao bana. Huenda yani kila kitu Paula anakuwa anajua. Kwa hiyo ndivyo vitu ambavyo hata kwa Tiffah na Nillan wanaona kama Zari watoto, yani watoto atawaharibu kutokana na hivi, kwa sababu alikuwa yule Kendrick, Swiss Kendrick, kuna King Bae, kuna huyu tena Dark Stallion, watoto nao wako hapo kwamba wako na, kwa sababu hapo unamuona kabisa kwamba Dark Stallion ama huyo dubwana wa Zari ndo kamshika Tiffah na Tiffah yuko kafurahi kabisa. Unaona, hatujui kwamba Zari amewatambulishaje, lakini ni kitu ambacho hatukatai. Unajua inakuwa ni ngumu vile ambavyo watu wanatamani kwamba Zari asiwaingize watoto huku ni ngumu, kwa sababu unafahamu Zari hawa ni watoto wake na anaishi nao masaa mengi sana anakuwa nao. Kwa hiyo huenda hata muda huu ambao unaona, unajua kuna wengine kula bata tu wenyewe hawawezi, wanaona bora hata na watoto wangu waende, sasa mimi naenda huku na vinjari, afu watoto wangu kule wanakula nini? Japokuwa na uwezo wa kuwapikia watoto wao chakula chochote kile, lakini ndio hivyo sasa. Siku moja moja labda tena Ida Kistale wanasema bana, leo tutoke na watoto. Kweli kabisa wakatoka na watoto, na kama hapo inavyoonekana. Wewe kwako mtazamo wako sijui utakuwaje? Unahisi Zarina Hassan anafanya kitu kizuri? Kwa sababu huyu sijui ni wangapi. Sisi kwa huyu kwa kutambulisha kwenye mtandaoni tu tunaona ni kama watatu hivi, unaona. Hatujui wengine ni wakina nani, unaona. Hatujui hapo kati huenda kuna wengine sema hatukuwa tukiwafahamu kwa namna moja ama nyingine, lakini kwa kuwa kule ni nyumbani huenda watoto wanawaona bana. Huenda kuna vitu ambavyo wao pia wanaviona sisi hatuvijui. Kwa ndo hivyo bana, baada ya hii video kuonekana nami nikaona nikujuze kwa kitu ambacho amekifanya Zari, kwamba huyu ni mwingine tayari ameshakuwa na watoto, kwa sababu hata yule King Bae tulikuwa tunamuona pia ana hang out na watoto, siku nyingine anatoka nao out, siku nyingine yuko nao nyumbani huko anamuita uncle. Sasa hivi yupo huyu Dark Stallion, je, hao atakuwa anamuita nani? Na ni kwa nini Zari ameamua huyu kumweka wazi kabisa kuanzia usoni na mambo mengine kama yani anaonekana yani anajulikana kabisa hata uso. Kwa nini yule King Bae mwingine alikuwa anamficha? Na Zari unamuona kabisa hapa amedata kabisa, yani amekufa, ameuza. Bana, japo Zari alituambia kwamba yeye hataki kuolewa kabisa, yani masuala ya kuolewa yeye hayapo, na anatafuta tu partner for life, kwa sababu unajua vile damu sometimes inachemka, unataka mtu wa kuwa naye, unataka mtu wa kushirikiana naye mawili matatu, kushauriana naye, kufanya mambo pamoja na mambo mengine kama hayo. Unaona sasa hivi Zari ndo kampata huyo hapo, lakini kama unavyoona mapenzi ni moto moto, yanaonekana kabisa kwamba Zari ametulia tuli kwa huyo hapo ambaye tunamuona, ambaye ametupa jina kama Dark Stallion. Yule mwingine alikuwa ni King Bae au Mr. M. Huyu sijui tumuite Mr. Nani, lakini ndio hivyo tunaambia kwamba ni Dark Stallion, jina lake limefichwa kwenye mabano. Wanahisi ni kwa nini watu wanahisi kama watoto hao wataharibiwa na Zari kutokana na hivi tunavyoona tena Dark Stallion na Zari wameanza kutoka out na hawa watoto na mambo mengine kama hayo. Drop comment yako kuniambia mtazamo wako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia.